Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua.
Wachaneni na matako ya Akothee. Matako ni ya Akothee. Matako ni ya Akothee, wachaneni nayo. Akothee ni musician kama Rihanna, kama Beyonce.
Akothee ako na vijana wakubwa wameoa na ako na wasichana wameoleka. Wewe nyamaza.
Madam Boss Akothee amevaa hivyo kwa sababu yeye ni msanii. Luo Festival mulitaka avae aje? Mlitaka avae aje kwa Luo Festival na yeye?
Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua. Hiyo ni nini hiyo Akothee anaonyesha? Matako mzee na ni nyeusi amejipaka ati ikuwe brown. Ndio maana anaolewa kama umbwa, anaolewa hapa kesho, kesho kutwa anaolewa. Mtu mmoja ametolewa mahari na wanaume 10. Kwa kimila ya Waluhya, mwanaume mmoja akishatoa mahari, wazazi hawawezi ruhusu ng'ombe zingine ziingie kwa hiyo boma. Iwezekani. Sijui huku Nyanza wanatreat aje wasichana. Mluhya kamili, sisi kama Waluhya, bibi yangu nimemtolea mahari. Bibi yangu huyo tukiachana, hata akienda aolewe kwingine, huyo mwanamume mwenye amemuoa hawawezi ruhusu ng'ombe zipigwe ziingie kwa ile boma. Akothee amepatianwa mahari na wanaume karibu 10. Ndio maana hana adabu. Akothee, kuwa na respect, hata kama uheshimu watoto wako, heshimu wa mama. Anaibisha wa mama. Na hata sio suruali ya kala mzuri. Ile suruali ya Akothee sijui aliokota wapi akavaa. Na jacket mimi na Akothee, na nataka niambie Priscinda, uambie mabodyguard wako ukiwa kwa sherehe, waangalie mtu amevaa namna gani. Si mtu kuja kutuonyesha hapa matako imekaa kama chapati imekaa kwa karai siku tatu imeniala.
Wachaneni na matako ya Akothee. Matako ni ya Akothee. Matako ni ya Akothee, wachaneni nayo. Akothee ni musician kama Rihanna, kama Beyonce. Hujawahi ona kina Beyonce wakitembea na vitu, wakiingia kwa stage na vitu fupi fupi? Wengine wanaingia hata na chupi peke yake. Akothee at least alikuwa amevaa kitu kadogo. Wengine wanaingia na hata chupi peke yake. Hiyo sasa hii imekuwa sasa trend. Naona ma content creators wamevamia. Nuru Okanga, wewe ukicheza nani atakuweka ndani? Akothee si Akothee ananga ujinga hizo unafikiria. Eti Nuru Okanga anasema eti matako ya Akothee inakaa kama chapati yenye imeungua. Haya. Enda uombe Akothee msamaha, utawekwa ndani. Utawekwa ndani, Akothee atakuweka ndani. Akothee si hao wenye unawafikiria. Akothee si hao wenye unawafikiria, utawekwa ndani, utawekwa ndani. Nuru Okanga. Haya, mimi nimekukataza kama Nyando. Enda uombe Akothee msamaha. Saizi mmevamia Akothee, eti ho, Akothee sijui anatuaibisha, sijui amefanya nini, si wewe pia utoe yako uende abishe nao watu. Si utoe yako wewe pia tuone hiyo matako yako hiyo yenye imeparara. Tuende tuone. Mumevamia matako ya Akothee kama ambayo matako ya Akothee ni yenu. Ni matako ya Akothee inawauliza nini? Heshima idumu kwa Akothee. Bora tu Akothee anaweza tembea vile anataka, bora tu iridhishe mafans wake kama mimi. Mimi ni fan wa Akothee, nimeridhika na vile alitembea hivyo, nimeridhika. Wewe si fan yake, wewe unalalamika nini? Unalalamika nini? Mimi kama fan ya Akothee nimesharidhika. Hivyo alikuwa ametembea na matako yake wazi, ni sawa. Mimi nimeridhika nayo. Lakini ati akina Nuru Okanga wamevamia Akothee wetu. Eti wao Akothee sijui matako yake inakaa kama yenye chapati imeungua. Hiyo ni yenu. Mimi ndo nimefurahi na Akothee vile aliingia kwa stage. In fact, Akothee next time ingia na chupi. Ingia na chupi kwa stage next time. Wamevamia Akothee bwana, eti oh, Akothee ametembea uchi. Akothee sijui afanya. Hizo ni vitu zenu. Nuru Okanga, ujinga peleka huko huko mahali unaenda kusimama huko Mutungulu. Wewe ni mwanasiasa, si musician. Wacha kuingilia watu wa musicians. Heshima sasa kuwe kwa Akothee. Heshima kuwe kwa Akothee.
Akothee ako na vijana wakubwa wameoa na ako na wasichana wameoleka.
Wewe nyamaza. Kino. Mr. Speaker, wewe sasa tuseme ni wewe. Tuseme ni wewe Mr. Speaker, umekaa na msichana wa Akothee kwa nyumba, umeshakula sapa. Unaona mama mkwe kwa TV anatokea amevaa kitu ingine, suruali. Utaangalia. Utaangalia. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Akothee, kwa kimila yote ya Waluhya, mimi natoa mfano ya nyumbani ya Western. Kimila yote ya Waluhya, ukishapeana mahari, mwanaume wa kwanza, venye mibibi yangu nimepeana mahari, hakuna mwanaume ako na ruhusa ya kupeana mahari kwa hiyo boma. Hiyo ni ukweli. Akothee amepeana mahari na wanaume 10. Na kama hajaridhika na hao wanaume, mimi naomba Akothee challenge, akuje niende ninunue mzinga nikunywe pombe ishe, niingize kwa hiyo matako yake, kwa sababu hajaridhika na wanaume.
Hapo.
Hiyo vitu anatuonyesha, utatamani mwanamke unamfanya mbele kwa mbele.
Madam Boss Akothee amevaa hivyo kwa sababu yeye ni msanii. Luo Festival mulitaka avae aje? Mlitaka avae aje kwa Luo Festival na yeye ni msanii? But apparently it's quite unfortunate. It was not about Luo Festival. It was a devolution conference in Homa Bay. Hey! Hata kama mnatetea artists, it is a devolution conference. Tujakataa, there is a freedom of vaa vile unataka, where you address your choice. We have fought for your dress, your choice. I remember even that time for your dress, your choice, I was in campus, I was in Nairobi University. Nilikuwa kwa streets fighting for your dress, your choice. Ingekuwa club sawa, ingekuwa Luo Festival sawa kidogo ama sawa zaidi, but it was not a club, it was not Luo Festival, it was a devolution conference in Homa Bay County. Ilikuwa devolution conference in Homa Bay County. Imagine Akothee alivaa hivyo mbele ya kina nani na nani, mbele ya who and who's in the society. Hata kama umesema mtu ako na pesa avae vile anataka, ingine tunakataa, mavazi ingine tunakataa, mavazi ingine kama hii ya Akothee tumekataa. Na hiyo story ya kuniambia usi advise watu wako na pesa ni sawa, mimi si advise mtu yote ako na pesa, but it's just decorum. Kuna vile unaweza vaa ukienda klabu kama vile alikuwa amevaa, ama tuseme Akothee alikuwa anaenda club akaitwa devolution conference kama ako kwa njia, so haikuwa part ya itinerary yake. Boss babe, the baddest. But let me tell you, Milly Amilo Gesagesa is the most woke woman we have currently in our country. If natafuta mwanamke ako very woke, it's Amilo Gesagesa. But kama hata yeye aliogopa kaficha uso, jua rada ilikuwa imechafuka. Kama Milly, our one and only Milly Amilo Gesagesa, bad girl, bad girl really wa Kenya, Milly the Walker alificha uso, rada ilikuwa chafu, rada ilikuwa chafu. Sasa hata mnitusi kwa comment section, Akothee, that was wrong. Pole pole, najua you can feed me and my entire family. Bye.
Yeah.